Nikurudishe nyuma hadi mwaka 2009 katika jimbo la Yunnan lililopo kusini mwa China. Hadithi yetu inaanza akimuonesha binti mmoja aliyetambulika kama Nanshingi akitembea kuelekea shuleni, mkononi akiwa ameshika kamba ambayo ni nyenzo muhimu sana katika kijiji hiki, ambayo inatumika katika kuvuka daraja hili la kamba. Ilikuwa ni asubuhi na mapema ambapo mama yake Nanshingi alikuwa nyumbani akiendelea na majukumu ya nyumbani kama mwanamke. Mama huyu alikuwa na watoto wawili, Nanshingi pamoja na mtoto wa kiume aliyetambulika kwa jina la Wawa. Wawa hakupata haki yake ya kusoma japo umri wake ulikuwa umefikia yeye kuanza shule kutokana na ukosefu wa daraja linalounganisha kijiji walichokuwa wanaishi na kijiji cha pili yake. Hivyo Wawa alikuwa nyumbani akimsaidia mama yake na bibi yake majukumu ya nyumbani. Ghafla bibi yake Wawa ambaye alikuwa ni mgonjwa kitandani anazidiwa, haraka mama yake Wawa anakimbia kwenda kumuita daktari ambaye alikuwa anaishi ng'ambo ya mto. Mama Wawa alipofika mtoni akakumbuka kwamba hawezi kuvuka mto kwa kutumia kamba kwa sababu mto huo umepoteza ndugu zake wengi sana. Kwa bahati nzuri Nanshingi anarudi kutoka shule, hivyo jukumu la kwenda kumuita daktari linachukuliwa na Nanshingi ambaye yeye pekee ndiye alikuwa anaweza kuvuka mto huo. Nanshingi anafika kwa daktari, inakuwa ni ngumu sana kumshawishi daktari kwa sababu daktari alikuwa akijiandaa kuondoka. Baadaye daktari anakubali kwenda kumtibu bibi yake Wawa na Nanshingi. Lakini alipofika mtoni alikataa na kusema hawezi kuvuka mto kwa kutumia kamba. Nanshingi alimshawishi na hatimaye kukubali. Alipofika hakuishia kumtibu bibi pekee bali alimtibu hadi mbwa. Pamoja na kwamba Wawa alikuwa hajapata nafasi ya kwenda shule lakini alikuwa ni kijana mwenye uwezo mkubwa sana. Alikuwa akimsaidia dada yake kufanya hesabu alizopewa shule. Mara mama yao anakuja na kumuonya Wawa asiwe anaenda kuvuka mto. Akamtaka akalete kamba za kuvukia, pia anamwambia Nanshingi aweke kamba zake vizuri Wawa asije akaziona. Maisha ya Nanshingi na mdogo wake alikuwa ni maisha ya furaha sana, waliwa ni ndugu pia ni marafiki. Ilipofika usiku Wawa alimwambia dada yake kwamba anataka kuvuka mto yeye peke yake lakini usimwambie mama. Kulipo kucha asubuhi, kila mmoja wa wanakijiji walikuwa wakitoka kuelekea kwenye shughuli zao za kila siku, lakini kulikuwa na wanajeshi waliokuwa wakifanya vipimo kwa ajili ya ujenzi wa daraja. Wawa alisogea hadi kwenye moja ya kipimo na kujaribu kukishika. Mzee mmoja alimkataza na kumwambia Wawa aondoke asije akavunja mashine hiyo. Wawa akasema kama ni kipimo kwa ajili ya ujenzi wa daraja hakiwezi vunjika kwa urahisi hivyo, na endapo kitavunjika kirahisi basi hata daraja litakalojengwa halitokuwa imara. Maelezo ya Wawa yaliwagusa na kusema sasa ni wakati wa Wawa kuanza shule, lakini Wawa alisema mama yake hataki yeye aende shule. Wawa anarudi nyumbani na kumkuta mama yake akijiandaa kutoka. Mama yake Wawa alipotoka, Wawa akamsogezea bibi yake chakula na yeye katoka. Ilikuwa ni siku ya kwanza ya Wawa kufanya jaribio lake la siri la kuvuka mto. Wawa alifanikiwa kuvuka mto na kwenda moja kwa moja hadi shule alipokuwa akisoma dada yake Nanshingi. Aliona watoto wenzake wakicheza na kufurahi pamoja kisha wakaingia darasani. Wawa hakuishia hapo, alienda hadi kwenye dirisha la darasa hilo na kuchungulia wenzake wakiwa wanafundishwa. Kwa bahati nzuri au mbaya, siku hiyo kulikuwa na mwalimu mgeni ambaye alikuwa anawali katika shule hiyo, akiwa anaenda msalani. Mwalimu huyo alimuona Wawa akiwa katika moja ya dirisha la darasa akichungulia. Alipojaribu kumuita, Wawa alikimbia na kurudi nyumbani. Mama yake Wawa alikuwa umekwisha fika nyumbani, lakini Wawa kabla hajatoka nyumbani alikuwa ametengeneza sanamu kisha akalivalisha nguo yake. Hivyo mama yake alipofika akajua Wawa yupo. Mwalimu mgeni pia anaingia darasani kwa ajili ya kujitambulisha. Jambo la kusikitisha, mwalimu anakuta wanafunzi wote hawana viatu. Wawa ikawa ni kama tabia yake, wanapotoka wote naye anatoroka na kwenda shule, lakini mara zote amekuwa kama ana bahati mbaya ya kukutana na mwalimu mgeni. Nanshingi anashangazwa sana, kila anachokisema kuhusu shule Wawa anakijua. Mwalimu mgeni akiwa na walimu wenzake nyumbani, anajaribu kuuliza hatima ya wanafunzi wanaoishi ng'ambo ya mto na mpango wa serikali kuwajengea daraja. Anaambiwa madaraja yalishajengwa mengi sana na bado serikali ipo kwenye mpango wa kujenga daraja. Pia aliuliza kuhusu wanafunzi kukosa viatu, akajibiwa kwamba hilo ni jukumu la wazazi wao, hakuna mtu anaweza kujitolea kwa ajili ya watoto wa mwenzie.
Mwalimu mgeni alijisikia uchungu sana, akaamua kubeba jukumu la kuwanunulia watoto viatu na pia kwenda kuwatembelea wanafunzi wanaoishi ng'ambo ya mto. Nanshingi anampeleka mwalimu hadi nyumbani kwao. Wawa alivyoona mwalimu anakuja nyumbani kwao hakufurahi, kwani alijua siri yake ya yeye kutoroka na kwenda shule inaenda kufichuka. Wawa anaamua kujificha. Kwa bahati mbaya mjomba wake anakuja na kumuona Wawa akiwa amejificha. Kwa utani utani mjomba akamchukua Wawa na kumpeleka sebuleni. Mwalimu alipomuona tu Wawa akawa amemkumbuka kwamba huwa anamuona shuleni. Mama yake Wawa alishangaa sana na kugundua kuwa Wawa huwa anatoroka na kwenda shule, ikawa patashika nguo kuchanika. Mwalimu alipoona ameleta shida akatoa pea moja ya viatu pamoja na soksi na kumkabidhi Nanshingi kisha akaondoka. Wawa alivitamani vile viatu. Mama yake akamwambia viatu hivyo amepewa dada yako ni kwa ajili ya shule. Nanshingi akaona isiwe ugomvi. Akamwambia Wawa, viatu mimi ninakupa lakini unatakiwa kuahidi hautavuka tena mto. Wawa akasema naahidi sitovuka. Wawa akapewa viatu. Asubuhi Nanshingi akiwa anaenda shule, Wawa alitoka kwa ajili ya kumsindikiza dada yake. Wawa aliona wanafunzi wote wakiwa wamevaa viatu isipokuwa dada yake. Wawa akachukua viatu na kumvalisha dada yake. Nanshingi alipofika shule mwalimu alimuuliza kama mama yake aliendelea kumpiga Wawa baada ya yeye kuondoka. Jibu likawa hapana, lakini Wawa ni mtoto mwenye akili sana. Alililia viatu vyangu lakini nilimwambia anatakiwa kuapa kwamba hatovuka mto tena. Lakini leo asubuhi amenipa viatu vyangu. Mwalimu alifadhaika sana moyoni mwake. Nanshingi baada ya kutoka shule anapitia dukani kuchukua mahitaji ya nyumbani. Mara anakiona kiatu ambacho anahisi kinaweza kumfaa Wawa, anakiomba na kukiangalia. Ghafla mwalimu wake anatokea, anaamua kulipia kiatu hicho. Nanshingi anakibeba na kuelekea nyumbani. Kiatu hicho ndio kinabadilisha historia ya Wawa kutoka kwenye furaha na kuwa ni huzuni mkubwa, kwani kinamfanya Nanshingi adondokee mtoni na kupoteza maisha. Taarifa inafika nyumbani na inakuwa ni huzuni kwa kila mmoja. Wawa anakumbuka michezo na upendo wa dada yake. Baba yake Wawa anarudi nyumbani baada ya kutoweka kwa muda mrefu. Anapewa habari ya mtoto kufariki na wazazi hao wote wawili mioyo yao inaingiwa sumu na kutomruhusu Wawa kuanza shule, lakini Wawa anaishi maisha ya unyonge sana. Imepita mwaka mmoja sasa tangu dada yake afariki, lakini Wawa hajawahi kuzungumza chochote. Walimu na majirani walijaribu kuwashawishi wazazi wa Wawa ili wampeleke Wawa shule ili hasahau kifo cha dada yake. Wazazi wanaamua kukubali Wawa aende shule, lakini Wawa alipofika darajani aliona begi la shule ni zito kuliko zege, hivyo akalitupa begi chini na kukimbia. Hatimaye serikali inaona umuhimu wa kujenga daraja na watoto wote wanapata haki ya kwenda shule. Kwa masikitiko makubwa naweka kalamu chini na nakukaribisha kwa ajili ya maoni. Ulikuwa na wako msimulizi.